Kushoto kwangu aliyekaa ni mwenyekiti wa serikali za mitaa, huku kunaitwa Keko Mwanga. Mama, pole na majukumu.
Asante, nashukuru sana.
Utaanza kujitambulisha na majina yako afu tutaendelea.
Okay, asante. Kwa majina naitwa Elizabeth David Tosi, ndio mwenyekiti wa mtaa huu wa Keko Mwanga A.
Taarifa za Joshua umezipata mwenyekiti?
Ndiyo, taarifa nilizipata. Nilikuwa nimeenda kanisani, wakati wa kurudi nikapokelewa na watu wakiniambia kwamba mtoto ameibwa, sio kupotea, ameibwa. Basi nilifika hapa nikakaa na wahusika hapo ndani kwao, tukawa tunaombolezana tu, hatuna la kufanya kwa sababu mtoto hajapotea, mtoto kanyanyuliwa na mdada ambaye alitengeneza mazingira. Kama jana hivi amekuja amekaa hapa, ndio maana wasiwasi haukutanda kwa watu ambao walikuwa karibu. Alikuja akala viazi hapa kwa mama mjasiriamali mwenye mtoto, na alikaa na yule mtoto wakala viazi, wakanywa juisi pamoja. Kwa maana hiyo kwa mtoto mdogo akaanza kumzoea. Kumbe yule ilivyoonyesha alikuwa tayari anatengeneza mazingira, kwa sababu kesho yake alipokuja alifika pia kaagiza kama alivyoagiza, lakini mtoto alikuwa amekaa na mama yake hapo. Sasa mama ameangalia upande mwingine akiwa anaendelea na kazi zake, yule dada akamwambia niandalie tena. Alivyosema akapita akampita yule mama, ndio kuja kumchukua mtoto na kuondoka. Hata watu walioona walijua kabisa huyu labda ni ndugu yake, ni mtu wa karibu, amemchukua mtoto kama kawaida. Sasa basi nilipofika ndani mwao nikawaambia sasa mnachotakiwa kukifanya ni kwenda kituo cha polisi. Angekuwa amepotea tungeanza kutafuta huku na huku, lakini kwa hili nendeni kwanza polisi. Wakaenda, walivyoenda ndo wakaambiwa warudi kesho asubuhi. Baada ya kurudi kesho asubuhi, ikiwa mtoto hajapatikana, basi tulishauri tu waende kwenye vyombo vya habari ili waweze kutangaza. Tukamuuliza baba kama nazo picha, akasema zipo. Ni kweli walienda. Baada ya kwenda walirudi wakatoa taarifa kwamba tayari wameshatangaza. Lakini tumebaki tunakuja kukaa tu kumfariji tu, lakini hatuna namna kwa sababu hatujui huyu mtu ameenda mikoani, sijui amefanya nini, kwa sababu inawezekana alivyotoka hapa hata wanaopika hapo barabarani walimuona, lakini kwa kauchochoro haka wakajua ni mtu ambaye amemchukua mtoto kwa sababu jana yake alikuwa amembeba. Basi nafikiri alivyofika mbele pale atakuwa alichukua bodaboda na kuondoka. Yaani mpaka sasa hivi hatujui yuko wapi.
Labda pengine mwenyekiti, katika hili eneo lako tukio hili ni la kwanza au limeshawahi kutokea?
Kwa kweli halijawahi kutokea, hili ni la kwanza. Limetushangaza mno. Halijawahi kutokea. Labda zamani miaka mingi kidogo kama 10 na kitu alichukuliwa mtoto maeneo haya haya, lakini huyo halikuwa swala kama la huyu. Alichukuliwa mtoto akaenda katupwa pale shuleni. Ni mtu tu, ni mlevi, sijui ni kitu gani, akamfanyia mtoto mambo ya ajabu ajabu. Basi akamtelekeza hapo, mtoto akapelekwa hospitali na akapona. Lakini tukio la kumuiba mtoto na kuondoka naye halijawahi kutokea.
Ukiangalia mwenyekiti, mitaani kwako huku unaona watoto wako peke yao peke yao, alafu wako ni wadogo wadogo. Labda baada ya tukio hili umejaribu kukaa na wananchi wako kuzungumza nao namna ya malezi ya watoto na kutokuwaachia watu wasiowafahamu watoto?
Mara nyingi kila unapopita naambia jamani, watoto mnatakiwa muwaangalie sana. Lakini haswa haswa kwa ajili ya kwenda kwa mtu mmoja mmoja imekuwa kidogo na uzito. Nina maandalizi ya kufanya mkutano Jumamosi. Na mkutano huu utatangazwa, ni mkutano pia wa shukurani. Kwa hiyo nina imani wazazi wengi tutakuwa nao, na hilo ndo haswa haswa litatawala kwa ajili ya kuwafahamisha. Lakini kwa mmoja mmoja tumeshawaambia jamani, tuangalie watoto. Ni kweli haukuwa uzembe, kwa sababu mtoto Wewe uko na pilika pilika, lakini mtoto amekaa hapa, anayekuja na kumnyakua, alafu mtoto alishamzoea kwa jana. Kwa hiyo ilikuwa sio uzembe, ni bahati mbaya sana ambayo ingeweza kumtokea mtu yoyote. Lakini ukiliangalia tukio hili, huyu mtoto hata angekuwa hayuko na mamake hapa, manake mtoto anayetembea huwezi ukasema moja kwa moja mtoto huyu utamlinda. Umeenda chooni, amekuja pale na alishamzoea, si anamchukua tu anaondoka naye. Kwa hiyo hii ilikuwa ni bahati mbaya sana, ila tu watu wajitahidi.
Mimi nazungumzia mwenyekiti, mimi nazungumzia watoto wanaocheza barabarani na mitaani, namna ya wazazi kuwa makini na kuwa walinzi wa watoto wao, kwa sababu tunafahamu mzazi ndo anatakiwa kuwa mlinzi wa mtoto wake kuliko mtu mwingine. Anaanza Mwenyezi Mungu, anakuja mzazi. Elimu inahitajika ya kutosha sana, kwa sababu mimi nimezunguka huku Keko, nimeona watoto wengi wanacheza peke yao na wakiwa na umri wa miaka 2, 1, vichochoroni peke yao. Hili pia mwenyekiti unatakiwa ulifanyie kazi sana.
Ni kweli hilo nalikubali, lakini kwa tukio hili wengi wengi wanaogopa. Na ndio maana nimekwambia katika mtu mmoja mmoja tunatoa elimu, lakini elimu kubwa itatolewa kwa sababu mkutano unaitwa kwa matangazo. Siku hiyo ndio itakuwa siku pekee ya kuweza kuelimishana zaidi na wazazi wenzetu hawa ili waweze kuwaangalia watoto. Ni kweli watoto hawa wadogo wanatakiwa wawe karibu sana, ila kuna watu wanakuwa wazembe. Mtu anafanya shughuli zake huko, mtoto masaa mawili matatu amuoni, lakini anaendelea na shughuli zake.
Ndio tunarudi hata kwenye swala la Mama Joshua, nao pia ni uzembe. Huwezi kukaa saa 8 uje ushtuke saa 10 kwa mtoto wa mwaka 1 na miezi 5.
Ni kweli, lakini nafikiri sijui alitingwa na nini, kwa sababu alimchukua siku ya kwanza akamrudisha, akafikiri labda ni kama jana atamrudisha. Ila
Mwenyekiti, swali la mwisho. Ungeweza kumkubalia mtu asiyefahamika kumbeba mtoto wako akaondoka naye akamrudisha?
kweli niseme kutoka rohoni, mimi siwezi. Mimi ninao wajukuu pale nyumbani wakubwa tu, wanafikisha miaka 4. Kama hawako na msichana wa kazi, huwa siruhusu hata kutoka nje pale. Kama anataka akakae nje, lazima msichana wa kazi akakae nao pale, au mama au mtu mwingine yoyote akae naye pale. Wakirudi shule watacheza ndani. Huwa nahofia hilo, mimi moyoni mwangu huwa nina hofu. Hata kama ni kwenda kanisani, siruhusu waende na watoto wadogo. Kama naenda nao mimi ndo naenda nao, lakini hivi hivi hilo huwa sipendi. Mimi huwa nahofia kwamba dunia imeharibika. Mtu anaweza akakachukua katoto, mtoto kudanganywa ni rahisi, akaenda kumfanyia mambo ya ajabu sana. Ndio hicho ambacho huwa nahofia. Kwa hiyo haipendezi. Haipendezi kumkubalia mtu, haipendezi. Sasa inategemea labda mtu anakuwa amezoea, tuseme bahati mbaya, inakuja bahati mbaya, niite bahati mbaya, unajifunza kutokana na makosa, ila binafsi siwezi.
Mtazamaji wa Global TV, tunaye mjumbe wa huku Keko Mwanga. Unaitwa nani mama?
Naitwa Zainabu Mohamed Kimanzi.
Aha, wakati tukio linatokea wewe ndio ulikuwa unasema mtu wa kwanza kuhadithiwa au kupewa taarifa.
Ndiyo. Mimi ndo mtu wa kwanza kuhadithiwa, nitoka kazini nikaja kukaa hapa. Yeye anapika viazi hapo ndo akaenda kuniambia, mjumbe, mimi mtoto wangu amechukuliwa hapa, niko hapo namenya viazi. Kuna mteja akaja akaacha maji yake hapo. Toka jana alikuja akamchukua mtoto akaondoka. Lakini akamrudisha leo hii.
Hapo hapo mjumbe alimchukua mtoto akaondoka naye kwa muda wa labda dakika ngapi au masaa mangapi?
Yani yeye yule alioda viazi akampa shilingi 10,000, akasema anaenda kununua juisi, akaenda kununua juisi pale. Alivyoenda kununua juisi akaenda na ule mtoto. Akarudi naye akaja kukaa naye hapa, akawa anamnyosha hiyo juisi pamoja na vile viazi. Alipomaliza hapa akasema hivi, naomba change yangu. Sasa mimi change sina. Sasa basi mimi naondoka, nitarudi baadaye. Akamwacha yule mtoto akaenda zake kwa machungwa, afu akarudi. Kuja akamwambia hivi, naomba change yangu. Akampa change yake, yule dada akaondoka. Siku ya pili yake ndo akaja. Alipokuja siku ya pili yake Ndo akamwambia leo viazi upike, akasema napika ila nimechelewa. Haya, nataka tena viazi 10. Haya, hapo hajampa hela ila akaacha maji. Kaeka maji hapo, yule dada akaja kukaa hapa anasubiri viazi vyake. Sasa yule dada yeye kakaa anaangalia kule huko anamenya viazi.
Wewe anayepika viazi, Mama Joshua,
Anayepika viazi Mama Joshua. Yeye yule dada kakaa hapa anasubiri viazi vyake. Mama Joshua akamwambia mwanawe, akamuita mwanawe yule wa kwanza. Akamwambia njoo, nenda na mtoto nyumbani, mkakae nyumbani. Yule mwanawe wa kwanza anaenda nyumbani, anajua mdogo wake anamfuata. Kaenda paka kule, kumbe mdogo wake kasimama maeneo haya hapa. Hapo maeneo haya hapa, yule mgeni anayesubiri viazi si ndo kaacha maji yake hapa. Kuona yule Mama Joshua kajiziuka anaangalia kule na yule mtoto kaondoka. Yeye ndo kamnyakua yule mtoto hapa nyaku kaondoka. Lakini hapo hamna mtu anayejua. Mama Joshua yule mwana wa kwanza alivyorudi akamuuliza, "We mtoto yuko wapi?" Akasema hivi mtoto mbona hajanifuata nyumbani? Hajakufuata? Ndio yule tena akainuka akamtafuta. Kuna mtoto mmoja hapa hapa mtaani anacheza, mtoto tu kama miaka 6. Kasema mbona mtoto kamchukua dada ambaye alikopo jana hapa? Sasa aliposikia vile, kwa sababu jana si alimwachia karudi, ikabidi nini? Asubiri. Ngoja nisubiri. Sasa kati ananihadisia mimi hiyo saa 10. Ikabidi mimi nimuoje, huyo mtoto kaondoka toka saa ngapi? Kasa kaondoka toka saa 8. Sasa kasa kutoka saa 8 kaambia hivi, basi subiri mpaka saa 12 labda atamrudisha. Basi ndo tumekaa, tunakaa kila mtu anakuja basi ile eneo la biashara. Anakuja pale anamuuliza. Anaenda anahadisia. Mtoto wangu jamani kaondoka toka saa 8. Watu wanamuuliza unamjua ulompa? Oh, mimi simjui. Ndio hapo watu wakaanza kumwambia basi kaibiwa. Mimi kama msimwambie hivyo kwa sababu mzee anafanya biashara hapa atapata pressure. Akaja mwingine akamhadisia. Kaambia jana kaja kufanya mazingira tu hapa. Leo we mtoto kaondoka huyo arudi. Ikabidi yule tena aache viazi ndo kutaharuki, watu wamejaa hapa. Ikabidi tena mimi kama mjumbe niwe basi nenda kwanza polisi. Akaenda polisi, polisi akamwambia subiri naye masaa 24. Akarudi basi nenda msikitini, msikitini akamwambia kama mtoto kachukuliwa na mtu hatuwezi kumtangaza, labda mtoto aliyepotea. Basi tena ndo karudi hapa. Siku ya pili yake ndo tukaenda ITV. Basi ndo mpaka leo hii mtoto hajapatikana.
na wala hakuna tetesi zozote.
Hamna tetesi yote, ila tu jana tulienda polisi. Kuna mtu anasema nimetumiwa meseji mtoto kapatikana. Sie tena hapa mbio. Mpaka wapi? Magurumbasi. Kufika kule tukakutana na polisi. Ah, nyie mna shida gani? Ah, sie tumekuja hapa tumesikia mtoto yuko hapa. Mmepotelea toka lini? Niambia hii wiki moja. Sasa kama wiki moja ambao mnakuja kushtaki leo, tukasema hapana. Tumehangaika kila sehemu. Ila mtoto hatujapatikana, ila tumetumia meseji hii hapa. Tukamuonesha yule polisi meseji, kasema kweli hapa mtoto alikuja. Lakini alivyokuja nani na tukamwambia mtoto kapotea hapa Keko Machungwa, nendeni Kilwa Road. Kwa hiyo lakini toka ambio mtoto leo ana siku ya 3, ngoja niwapigie wajumbe. Wakapigiwa mjumbe. Mjumbe mlimleta mtoto hapa. Yuko wapi? Akasema mtoto mamake akishapatikana. Sie tena tukarudi. Tukaona yule mtoto mamake kapatikana, basi sio huyo. Ndio tukarudi hapa.
Kwa nini hamkutaka kwenda kumuona? Labda pengine ndio huyo,
Ah, yes, kasema kama mamake kapatikana basi. Sasa mtoto kaenda Kilwa Road. Na sie Kilwa Road kule habari ya mtoto kupotea ishapatikana. Na alipofika kule kuambiwa kama mtoto mamake kapatikana, sie tukarudi tena hapa jana hiyo. Kama saa 2 ya usiku hivi ndo tumerudi. Basi.
na leo hakuna taarifa yoyote.
Na mpaka leo hamna taarifa yoyote. Ila tumeacha namba polisi. Polisi Kilwa Road tumeacha namba, Magurumbasi hapo kituo kidogo tumeacha namba, na usalama kule tumeacha namba. Wakisikia tetesi watuambie.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.